Ya tawi langu mimi, ana nizungumzie kwa upande wa tawi. Inawezekana mzee, sisi haujawahi kukutana sisi kwa namna yote ile, lakini sifa njema za mtu si zinasikika. Mara kadhaa nafikiri umekuwa tukipata wasaa wa kukutana, huwa na kueleza hicho kwamba kwenye siasa tuko watu wa aina mbalimbali, lakini tuna watu wema sana kiasi kwamba inawezekana jamii inachelewa kuwafahamu, labda kwa sababu ya kutokufikiwa. Lakini tukiri wazi kwamba mimi mzee nimeanza kukusikia unazungumziwa nikiwa sikufahamu kabisa, kwa sababu ya nafasi yangu ndogo sana ya huku chini, kukutana mara kwa mara sio rahisi. Lakini ni kwa nini wewe uzungumziwe wakati tuna viongozi wa nafasi hiyo uliyoko nayo wewe na zingine ni kubwa zaidi? Tunao wengi tu. Kwa hiyo hauzungumziwi kwa bahati mbaya, unazungumziwa ni kwa namna gani unakuwa unagusa maisha ya watu au changamoto wanazozipata kila unapopewa taarifa. Niliwahi kudokezwa na katibu wangu wa kata kipindi cha nyuma, wakati sasa ninajaribu kupeleleza huyu mzee ni nani. Akanidokeza changamoto ya mzee wetu, huwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa anayetokea kwenye kata yetu hii ya Nyakafulu, mzee Kefa. Mzee Kefa baba yetu yule huwa ni mlemavu wa miguu, kwa hiyo anatumia ile baiskeli ya kumsogeza mahali. Ile baiskeli ya yule mzee ilikatikaga. Ilipokatika sasa, yeye kwa sababu naye anajua kwamba mtu pekee anayetakiwa kwanza kunisaidia ni yule karibu yangu, alimfuata katibu wetu wa kata, kaenda kumwambia katibu, ningeweza kupata msaada angalau baiskeli yangu iweze kufanyiwa maboresho, yaani inanitesa, natumia nguvu nyingi kufika mahala ninapokwenda. Katibu naye kwa sababu unakuta mtu una nia ya kumsaidia mtu, lakini kwa wakati huo hujajali riziki. Yeye akilini kwa haraka haraka akamfikiria mheshimiwa mbunge kwamba kwa nafasi yake kiuongozi, lakini inawezekana labda na uchumi pia, hili jambo ni dogo. Yeye akamweleza mheshimiwa, tuna mjumbe wetu mzee fulani hivi na hivi na hivi, angelitamani sana kuona kwamba usafiri wake unafanyiwa maboresho ili asaidie kufika mahala kiurahisi. Sitaki kusema ni nini kilijibiwa, lakini lilikuwa ni jibu ambalo lingelichukua muda kidogo changamoto yule mzee kutatuliwa. Sasa katibu wangu wakati akasema akilini kwa haraka haraka, akasema labda tumshirikishe fulani. Baba, nikiri wazi, katibu yeye aliniambia kwamba ulituma hela pasipo kumjua yule mzee na pasipo kumjua anafananaje. Akamchukua baisikeli yake ikapelekwa kwa Juma Mchere, ikachomelewa vizuri, ikawekewa tari mpya. Kwa yule mzee aliendelea kukushukuru hata kabla hajakutana na wewe. Sijui kama alishawahi kukutana kukwambia hadharani haya maneno, lakini nimeona ni share na viongozi wenzangu kwamba kwenye siasa tuna watu wema sana. Hawafanyi wema kwa sababu labda ya kitu fulani, lakini Mwenyezi Mungu ndivyo alivyowatengeneza.
Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi?